Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kabla sijafika Ngomeni, kwa akili za kibinadamu niliamua kufunga uzazi kwa njia ya kienyeji. Ila cha kushangaza nimekuja hapa tarehe 6.
Ngoja, yani kwa nini ulifunga?
Nilifunga kwa sababu sikuhitaji kuzaa karibuni. Kwa hiyo nikaona njia rahisi nifunge kienyeji.
Kwa ndio ukatumia konokono tunaiona.
Nikaweka damu yangu ya hedhi humu. Lakini
Yani ulienda ukaambiwa kwamba utaweka damu ya hedhi, ukaweka udongo, ndio umefunga moja kwa moja.
Nimefunga moja kwa moja.
Na wakati ulikuwa hauna ujauzito kweli kabisa mpaka
Nilikuwa sina ujauzito kabisa. Na nilikuwa nimekaa muda mrefu tu bila kushika ujauzito.
muda mrefu.
Muda mrefu. Lakini cha kushangaza nilikuja Ngomeni kwa mara ya kwanza tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka jana.
Ehe.
Nimerudi nyumbani, naishi Mtwara. Nimerudi nyumbani, niliondoka na kadi za partnership za watoto wangu wote, mzaliwa wa kwanza, wa pili na watatu na mimi mwenyewe. Nimeshinda mwezi mmoja tu wa 7, wa 8 nashangaa siku hiyo naota ndoto kama nimepakata mtoto.
Ehe. Ehe.
Nikapima siku hiyo hiyo nakutana na ujauzito.
Kapokea ujauzito. Yesu akishaingilia kati, hata kama umefungiwa wapi, lazima vifunguke vyote. Ongeza tena amina nyingine nzito. Na ni kwa nini kilichokupelekea kufunga kusema kwamba usizae?
Nina watoto watatu afu nimezaa mfululizo kwa operation. Kwa hiyo niliona bora nipumzike.
Lakini ulipokanyaga madhabahuni Yesu kasema hapana, lazima itatokea.
Nililia sana, mume wangu akaniambia usilie, huyo ndo kuhani Musa huyo uliomwendea.
Yesu ndiye ameamua sasa wa kwake ndiye aje. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi, ongeza vigelegele vya kutosha. Baba yetu hapa anasema kwamba tutakulazimisha ufike mahali Yesu anapopataka. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito. Yes.
Kwa hiyo ni mganga alikupa hiyo konokono.
Kwa hiyo kuna mtu tu alinielekeza akaniambia ukifunga ukinuia huwezi ukashika tena ujauzito. Na wenzangu wanafanikiwa, lakini nilijishangaa kwa nini mimi?
Kwa hiyo ukaweka damu yako kule ndani
Nimeweka damu yangu ya hedhi humu nikasemelea humu kama sitashika ujauzito.
na madawa na nini, kwamba ukachanganya mambo sasa pale kwamba usizae, mambo ya kienyeji sasa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yesu kapangua vienyeji chote,
Sana amepangua yani.
karekebisha. Hebu mpigie Yesu makofi mazito.
Yes. Yes.
Basi uweke hapo na kuzaa utazaa salama, wala usiwe na wasiwasi.
Yes.
Inawezekana ni nabii ulikuwa unamzuia, Yesu ameamua atoke, au ni rais wa mwaka 20 na ngapi huko, mwaka labda ngapi pale.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa unataka nani aje atawale?
Hapo.
Tuendelee.